Yao Diamond Platnumz ndani ya Summer Jam. Hizi ndo mashine ambazo atatembea nazo, ataingia nazo pale kwenye Summer Jam. Au sio bwana? Porsche 111, eh? Porsche 911.
911. 911.
Porsche 911 mzigo huu hapa.
Big Baba right Big Baba.
Hii atapanda, eh? What say? Eh?
That's Big Baba here in New York. You already know my peoples. He's the man. You already know.
Hii hapa atapanda meneja Salama Jeff Mendes. Yeye ataka kwenye hii. Hebu onyesha kwa nyuma. Waonyeshe, zungusha hapo. Umeona GT3 hapo. Au sio bwana? Lakini Lukuga yeye atakaa humu kwenye Young African. Mashine hii hapa. Ferrari. Ferrari. Njoo karibu, unakimbia wapi babu? Ferrari. Sasa muige na hii. Wazee wa Aviator, igeni na hii. Hapa ni Marekani, njoo. Diamond Platnumz atakuwa yuko humu ndani, atakaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, ninalazimika kuzisogeza hizi video zinazoonesha magari ya kifahari ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameyatumia nchini Marekani. Inawezekana ulishawahi kuyaona sehemu zingine, lakini kwa msanii kutokea Tanzania ambaye aliwahi kukodi magari ya kifahari, imebidi tutumie neno gari na sio gari tena, ya kifahari, basi Chibu Dangote, Simba la Masimba, CEO kutokea WCB Wasafi, anaweza kuingizwa pia na yeye kwenye rekodi hiyo ya hao mastaa wa nje ambao huwa wanafanya hivyo. Diamond, unaambiwa hizi gari za kifahari ambazo unazitazama Baba Levo akiwa anazielezea ni gari ambazo zimemnyuka zaidi ya dola za Kimarekani 100,000, ambapo sasa hivi ukiplus hizi misafara na namna ambavyo ameweza pia kuzitumia kwenye baadhi ya maeneo jijini New York, unaweza ukajua kwamba ni miongoni mwa vijana wanaojitafuta kwa nguvu kutengeneza brandi zake ama brandi yake iweze kuwafikia Wamarekani kwa design kama hiyo. Of course pia mimi kazi yangu ni kuwa na kupasha baadhi ya update ambazo nakuwa nimezipokea, na imani tayari umesha subscribe kwenye platform zetu zote, umeshazifollow account zetu, na hii ikiwa ni miongoni mwa zile ambazo nimezipokea. Wacha nikuache utazame mambo mengine baada ya video hii.
Yao Diamond Platnumz ndani ya Summer Jam. Hizi ndo mashine ambazo atatembea nazo, ataingia nazo pale kwenye Summer Jam. Au sio bwana? Porsche 111, eh? Porsche 911.
911. 911.
Porsche 911 mzigo huu hapa.
Big Baba right Big Baba.
Hii atapanda, eh? What say? Eh?
That's Big Baba here in New York. You already know my peoples. He's the man. You already know.
Hii hapa atapanda meneja Salama Jeff Mendes. Yeye ataka kwenye hii. Hebu onyesha kwa nyuma. Waonyeshe, zungusha hapo. Umeona GT3 hapo. Au sio bwana? Lakini Lukuga yeye atakaa humu kwenye Young African. Mashine hii hapa. Ferrari. Ferrari. Njoo karibu, unakimbia wapi babu? Ferrari. Sasa muige na hii. Wazee wa Aviator, igeni na hii. Hapa ni Marekani, njoo. Diamond Platnumz atakuwa yuko humu ndani, atakaa humu wakati anaelekea kufanya show kubwa ya Summer Jam. Wazee wa Aviator mule ndio panawafaa mule, huku msiige. Njoo onyesha nyuma, njoo onyesha nyuma mashine. Lukuga atakuwa yuko humu. Angalia wazungu namna wanavyompenda Diamond Platnumz. Wamempa magari ya kifahari mawili, yeye na meneja wake. Au sio bwana? Wataondoka humu, sisi wengine magangwe tutapanda kama wazee wa Aviator mule. Summer Jam 2025, Diamond Platnumz, Lukuga, Marekani. Thank you. Summer Jam. Summer Jam 2025. We kill it. We kill it. Niko na mzee. Niko na mzee Lukuga. Niko na mzee.
Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana.
Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo kijiji cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo, tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi yakiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa, ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyamapori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hawa wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS, wanaenda kwenye maeneo ya kuuza pamba, hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa na mnunuzi mmoja ni hatari sana. Sasa bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Mfumo wote ule unaoanzishwa ni lazima usicompromise ushindani katika soko huria. Mfumo wote ule unaoanzishwa usilete usumbufu kwa watu waende kuuza pamba sokoni halafu wasikute pesa. Wakiwa wanunuzi wengi, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu atakuwa nazo fedha. Kwa hiyo ukiwa na wanunuzi watano huwezi kupata shida ya fedha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.